Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, time nyingine tena tunakutana kupitia SamMisago Updates. Tulikuwa tukutani kwa sababu ya misiba ambayo ilikuwa ikitokea hapa katikati, so moment of silence kwa washikaji zetu ambao wametutoka kwenye tasnia ya burudani tangu Januari mpaka leo March. Ni washikaji zetu watatu kuanzia Godzilla, tukampoteza Ruge Mutahaba na tukampoteza Ephraim Kibonde. May their soul rest in peace, rest in paradise, na wote tuseme amen. Yes, karibu sana. Hii ni SamMisago Updates. Mimi ni Todanzo, update wako wa kila siku. Unajua bwana wa Tanzania tunaendelea kutrend kwa vitu ambavyo vinatufanya tunaendelea kutrend. Unajua Mtanzania bwana, usimwambie kitu chochote. Unapokuwa tu part and parcel ya maisha yake au unapokuwa tu unahusika na kitu chochote kinachomhusu yeye, basi hawezi kuacha salama, which means hata yule dada yetu ambaye alikuwa ni shemeji yetu Zari the Boss Lady anaendelea kufuatiliwa na Watanzania, na hii inakuja baada ya Zari the Boss Lady kuwa kila anachokifanya kwenye mtandao wa kijamii Watanzania kuendelea kukifuatilia na sometimes kukitolea comments ambazo pengine zinaweza zikawa poa na nyingine ambazo zinaweza zikawa mbaya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Insta, kwenye Insta story, Zari the Boss Lady ametuzanua na amewachana wale washikaji wa Bongo ambao wanaendelea kumfuatilia na kumtolea negative comments kuhusiana na maisha yake. Unajua Zari the Boss Lady amekuwa so busy sana kwenye mtandao wake wa kijamii kuposti baadhi ya picha zikimuonyesha amekula zake zile swimming costumes, ya, afu anaendelea na maisha yake ya swimming na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wamemtolea mapovu sana kwamba wewe unakuwaje ni mama mzazi wa watoto zaidi ya wawili, ana watoto watano Zari the Boss Lady, na unaendelea kuvaa swimming costume, unajua vile vichupi na nini, how come? Wakaendelea kumtolea mapovu. So Zari the Boss Lady ameamua kuwatolea uvivu na kuwajibu washikaji ambao wanamdai hivyo, na kupitia Insta story yake Zari the Boss Lady aliposti picha yake akiwa amevaa kichupi fulani vicheupe, alafu juu amevaa ile nini sijui, amekaa pembeni na swimming. Alafu kwenye hiyo picha ambayo alipost kwenye Insta story ilikuwa imeambatana na maneno hata Bisanura, hapa alimaanisha Bisandra, yani mama yake na Diamond Platnumz, hata Bisanura haogelei na dera, je mimi mniache na ushamba wangu wa Kiganda, nyie bakini na wa Kibongo Shens type. Na bado tu, if you can't stand seeing me in my swimming wear kila weekend, hakuna kila weekend hama tu Insta. I'm enjoying the last week of South summer before winter sets in. My life, my rules. Mjipange. Alafu akafyonya. Mbali na hapo pia akaposti picha nyingine akiwa ameweka zile picha ambazo alikuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, kwa maana kwamba vile ambavyo alikuwa anafanya swimming zake akiwa amevaa swimming costume, alafu akaposti na picha nyingine ambazo zinamuonyesha akiwa ameachana na Diamond Platnumz, akaziambatanisha na caption ambayo inasomeka kabla ya ushemeji and after ushemeji, this is my lifestyle, msinipangie maisha yangu. So ni kama Zari the Boss Lady ameshindwa kuvumilia yale madongo ambayo anayapata kutoka kwa wabongo wakimtaka kwamba aache kuvaa hivyo vinguo, that type of mavazi ambayo anayavaa atemane nayo, kwa sababu yeye ni mama wa watoto watano and sio maisha mazuri. So ameamua kuwajibu kwamba that's her lifetime. Endelea kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV ili tuendelee kuhabarisha. By the way, what do you have to say kwa Zari the Boss Lady juu ya hiki ambacho kimeendelea? Drop your comment, mimi napita nazo in day one. Mimi ni Todanza, update wako kila siku.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.